Kakula pesa ya Adasa.
Nguvu zangu haziwezi ambatana na nguvu za uganga.
Unaona? Daktari aliniambia vitu zangu ziko wapi?
Wacha kunichapa jameni, mtanimaliza.
Mtaniambia vitu zangu ziko wapi?
Hey.
Mtaniambia.
Hapa ndio kuna nguvu za kubeba mwanaume wako.
Ah.
Hapa.
Hapana.
Hey.
Sasa hii ndio alienda kapewa.
Na nimekuambia hii amepewa na mganga. Ndio maana wakati amefika hapa, ameitana na hapa akapita. Manake nguvu zake zimepatana na uganga. Na za uganga haziambatani na nguvu zangu.
Hey.
Na niliwaambia
Hey. Toka, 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 toka.
wanaume mkataa kusema ukweli.
Toka. Unaona kile ulikuwa unafanya?
Utaniambia pesa yangu iko wapi? Utaniambia
Peter, unaona kile ulikuwa unafanya?
Arabarega ila sere.
Hey.
Nasema ukweli.
Daktari mnaniua.
Mpe dakika kidogo atakwambia ukweli.
mimi tu aniambie.
Huyu.
Aseme tu.
Daktari mnaniua.
Huyu ndo amekuwa akikula pesa yako.
Wewe ukufe tu. Imagine.
Wacha niwaambie ukweli. Wacha niwaambie.
Hey.
Na dada nilikwambia kwa uombangi sana.
Acha niwaambie.
Nilikwambia uko unaomba sana.
Hey. Naomba.
Nilikwambia uko unaomba sana.
Daktari, nani ananichapa jameni?
Angalia sasa mwenye alitumwa akaangamiza familia.
Lakini hata yeye mwenyewe alikuwa amejiachilia ndo shetani akaingia ndani yake. Hey. Unajua nini? Ni ile kulalalala na wanaume na wanawake.
Nilikuwa nasema hizo maspirits anaenda ziko zinakuja kwa familia.
Yes.
Mnaniua.
Hapana.
Ambia acha kunichapa.
Hapana.
Ambia acha kunichapa.
Hapana.
Hey. Hey.
Mimi hata sikuelewi tena. Mimi hata sikuelewi tena.
Hey.
Nenda kwa msichana kuambia ukweli.
Ah.
Aya, Masi sikiza. Niambie ukweli. Niambie kila kitu. Utanieleza kila kitu saa hii.
Sema, sema.
Niambie kila sema kila kitu saa hii.
Nawaambia kila kitu. Nawaambia kila kitu.
Kitu sema.
Naumia.
Vitu zangu ziko wapi?
Naumia. Tumeficha.
Umeficha wapi? Umeficha wapi?
Tulienda huko Mombasa
Kufanya nini?
Mnaniua.
kwa mganga.
Mlienda na yeye?
Napita.
Aha, alafu
Tunataka tukue ukirudi. Kufe na accident ya ndege.
Ananichapa. Ananichapa.
Ati nini? Ati nini?
Kufe na accident ya ndege.
Hey.
sikukufa. Sikukufa. Haya, niambie penye nyumba yangu iko wapi na pesa yangu iko wapi?
Unataka
Sikukufa, niko alive.
Kila kitu tumebadilisha kwa jina yangu. Kwa jina yangu.
yaani mlitaka kumuua Adasa? Hey. Pita, Peter, Peter. Hii ni nini una
Tumeficha gari Kileleshwa. Gari iko Kileleshwa.
Oh.
Na nyumba?
Ambia acha kunichapa. Acha
Wacha na mimi.
Nyumba niliuza
kunichapa.
Yaani ulikuwa unataka kumuua Adasa?
lakini pesa nimeficha.
Wananichapa, wananichapa.
Kwa hiyo yote umetufanyia tena unataka kumuua Adasa?
Ulishauza nyumba yangu? Alafu pesa iko? Uliuza pesa ngapi?
Nimeficha.
Uliuza pesa ngapi?
11 million.
Hiyo pesa 11 million.
Daktari unaniua.
Alafu nyumba gari iko Kileleshwa.
Daktari ananiua.
Peter aliniambia nifanye hivyo.
Peter.
Alikwambia kuna mke mwingine nyumbani?
Alisema umpendi.
Na mwingine mmoja mwenye ako naye ampendi?
Huyo mwingine alisema baba.
Eh? Peter.
Ataragwa gerare.
Ah.
Sasa amesema simpendi na mnakula pesa yangu, mnaharibu vitu zangu.
Ataragwa.
Hata shamba ingine tuliuza.
Adasa amekwambia aje?
Hata shamba ingine mliuza. Pesa ngapi?
Amekwambia aje? Tulia kidogo. Tulia kidogo. Msichana anakudanganya hizo mapara na uganga.
Tuliuza 8 million.
Amedanganya wote tena.
Kosa zote akikwambia ukweli.
Ukweli.
Mpinde kwambia ukweli.
Ukweli.
Aseme ukweli.
Nachomeka.
Nyumba iko, nyumba kunayo na alibadilisha title deed akaweka jina ya ndugu yake. Nyumba iko. Amerusha hadi huyu jamaa kwa nyumba. Zote hadi akaunti ya huyu. Ama mconfuse na nini? Kuna nguvu za
Hiyo wig msichome, hiyo wig msichome, iko na nguvu yangu.
Mwingine ni ukweli.
Iko na nguvu yangu. Iko na nguvu yangu. Nyumba pesa niliuza, pesa iko.
Nyumba iko wapi? Nyumba iko wapi?
Pesa iko nimeweka.
Nyumba hajauza. Nyumba iko.
Niliuza.
Amebadilisha title deed kwa bibi yake. Nyumba iko. Atuambie ukweli. Ama nimfanye kama huyu mwanaume.
Mwambie wache kunichapa. Mwambie wache kunichapa.
Otrimbake.
Kare mare. Ele kare. Olosho.
Mariam.
Olosh.
Mariam.
Na huko.
Olosh. Olosh.
Ataniua.
Binadamu aina gani?
Olosh.
Usimlete kwanza ataniua.
Olosh.
Binadamu aina gani wewe?
Nitawapea nyumba.
Olosh.
Nitawapea nyumba.
Ah, amesema atakupea nyumba.
Nitawapea nyumba.
Utalipia nyumba iko wapi?
Nitawapea nyumba.
Aya, hiyo nyumba iko wapi?
Sijapewa, sijatumia pesa.
Pesa iko.
Nimeweka.
Gari iko wapi?
Daktari.
Gari iko Kileleshwa.
Nyumba iko wapi? Msichana kupatie nyumba.
Nyumba iko.
Nyumba iko.
Nyumba iko wapi?
Tawaonyesha. Tawaonyesha.
Nikwambie dada yangu Adasa. Huyu mwanamke nimeona vitu mingi. Huyu jamaa anamtumiaga pesa, anatoa kwa pesa. Hata pesa zako ametumiwa.
Ananiua.
Hey, zangu.
Ako na taksi. Gari yenu imewekwa kwa taksi.
Sisi ni yangu. Ni yangu. Nilitumanishwa picha.
Hey.
Sasa ananiua.
Kuna tuktuk mbili.
Tu?
Hey.
Tuktuk ziko mbili.
Na nikakosa hata gari ya kunipitia airport.
Yaani hauna huruma wewe.
Ameweka kabuti.
Mariam, Mariam.
Mnisamee.
Kuna pikipiki tatu. Mimi nasema vitu naona. Kuna pikipiki tatu, ni ukweli uongo?
Ukweli.
Pikipiki tatu?
Tatu.
Eh? Amepeana mandugu zake. Hizo pikipiki pesa yenye alinunua nayo ni ya nani? Za huyu mwanaume.
Ya mwanaume ama ni yangu?
Zenye huyu anatoa kwa huyu. Huyu anatoa kwa huyu. Kumaanisha pesa ni zake. Anatoa kwako, huyu akiweka huku. Lakini huyu pia anafanya hivyo juu ameshuka na nguvu za uganga.
Eh. Niache, niache.
Kule Mombasa unaendaga kwa mganga wako Ayubu.
Ananiua.
Niache.
Ayubu si ni mganga wako kutoka Diani?
Chini ya bahari.
Chini ya bahari wapi? Diani ama wapi?
Diani.
Diani, nenda huko ndani.
Hey!
Huyo ni mganga wake. Utaita.
Yenyewe inafaa tukiwa tu tunaomba tu
Utaita. Si ndio? Ha?
Nyumba nitawaonyesha
Nyumba umenunua.
Ay, tumbo, tumbo.
Title deed umebadilisha ukaweka jina ya nani?
ya ndugu yangu.
Maajali mingi naona umewekewa sana.
Tumbo, tumbo, tumbo,
Shindwe.
Huyu msichana anataka kwa kuue juu ashatoa pesa kwa huyu mwanaume.
tumbo. Ay,
I'm
Sasa malizane na wewe, umalizie, utafuatilia hii maneno na mwanaume na mtakuja.
ay,
coming by the blood.
Hapa nitakuombea.
Wacha iwarudie.
ay, ay.
Siwezi nikakufa. Siwezi nikakufa.
Umekubali utapeana.
Nitawaonyesha, nitawapea kila kitu.
Hadi title deed tutaleta.
Nitaleta,
Tumbo, ay, tumbo,
Mimi nguvu yangu Odongo utarudisha.
ay, ay,
Utarudisha na utarudisha na
tarudisha,
tumbo, tumbo,
utarudisha. Na si tafadhali na
tarudisha.
ay, ay.
utahepa.
Nimekubali.
Jembeketereza. Huyu msichana anaenda
Jaribu kunichapa, jaribu kunichapa.
lakini nguvu zako zimekushinda. Msichana yangu.
Wafungue.
Wafungue.
Wafungue kwa sasa.
Unaweza fungua ndio hata watuelezee hata story yenyewe.
Watuelekeze vizuri.
Paterere bareka.
Makelele hakuna kitu tunasikia. Wafungue watuambie.
Oremba karare.
Watuambie.
Ay,
Sasa najua wamesikia hiyo uchungu penye iko. Na hiyo nguvu zao huko haiwezi kuwasaidia sana.
Sawa, wataongea.
Wafungue, watuambie ukweli.
Rimba karere. Itakuwa sawa. Wataongea. Wachukue viti. Muambie ukweli. Ukae hapo.
mkae chini.
Tuambie kile tumalize hii maneno yetu. Maneno yenu niliwaambia maneno ya wao ni kidogo.
Huyu umetengeneza tumbo imeacha kuuma.
Wewe uko sawa.
Akuja akaa hapa na bwana uko na tayari uko nao, uko na mabibi watatu hapo na kuna mwingine hayuko. Kuna wengine bado. Aje kiongozi.
Huyu jamaa ndio mwanaume kamili sasa. Ndugu yangu amka ukae. Amka ukae sasa. Amka ukae, amka ukae.
Hey. Mas.
Unafurahia jasho ya mwingine.
Sasa msichana, hebu tueleze ukweli uliopo. Unasikiaje? Hiyo mganga yako
Nimechoka.
Wacha kwenda kwa waganga. Wacha kwenda kwa waganga. Penda maisha yako, utaisha vibaya. Enda ukafungue huyu mwanaume. Sawa sawa. Fungua huyu mwanaume kwa sawa. Mwache kumtumia, ni bwana ya mtu. Kama unaweza enda kwa mganga kushika mwanaume akupatie pesa, si bado hiyo mganga anaweza kukusaidia upate kazi? Si ndio?
Mganga hata atamuua.
Na ujihakikishe kimaisha mwenyewe. Sawa sawa. Ha? Penda maisha yako. Sasa mimi nataka useme ukweli hapa. Siku utapeana hizo vitu, hizo mali. Siku utaenda kutuonyesha hiyo penye hiyo nyumba iko. Alafu tuone inakuwa namna gani. Ama unaonaje Mama Adasa?
Nataka tu nionyeshe penye mali yangu iko, niachane na hao watu. Tayari nimechoka na wao, hata sitaki hata niwasikie tena.
Msichana yangu, maneno kwako.
Nitawapeleka niwaonyeshe kila kitu. Nimekubali.
Unamsikia?
Sasa daktari, ukiangalia hiyo ni story, ni kitu ukweli anaongelea ama ni story tu za ajabu?
Nyumba iko.
Huyo alikuwa anataka kuua Adasa huyo.
Nyumba iko.
Asi ulikuwa unajua.